Muda wote ulinzi unakuwa pande zote, na sasa wana advance kuelekea karibu na kambi ya majangili. Wana crawl moja moja kwenda eneo la majangili na wanatengeneza extended line formation ya kushambulia. Wameanza kusogea karibu wakiwa na lengo kuwakamata, kwa sababu wameweza kujificha. Wameweza kutumia mbinu mbalimbali za kutembea kujificha, lakini pia wametumia cover na camouflage. Wamekaa katika extended line tayari kwa ajili ya kwenda kukamata, na katika zoezi hili pia ndio risasi zile za warning shot zitatumika, zitaelekezwa juu. SAS, surprise, aggressive and speed. Askari wanakusanya vielelezo walivyokamatwa navyo watuhumiwa. Kamanda anahakikisha kwamba watu wote wamepanda kwenye gari na vielelezo, na hii yote inafuatwa kwa kuzingatia sheria, kuhakikisha kwamba askari wote watuhumiwa wote wanaokamatwa wanafikishwa katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kushtakiwa na sasa wanaondoka kuelekea katika kituo cha polisi. Ni askari ambao ni mahiri na majemedari kweli kweli, ambao huwa wanatumika katika kufanya zile doria maalum. Wao wanaenda doria wakiwa wako wawili au watatu, wale wako watatu, na hapa huwa wanaenda vyakula pamoja na vyombo vya mawasiliano, lakini pia wakikutana na vielelezo vyovyote ambavyo vipo pia na wenyewe wanavibeba. Kwa hao watatu tu, kwa mizigo ambayo wameibeba, pickup inajaa.
Kwa kweli pickup inajaa.
Kwara Na hilo anaenda nalo na hilo.
Mizigo namaanisha nini ama mizigo hiyo?
Eh?
Kule tunaona mheshimiwa mgeni rasmi wamekutana na kambi ya majangili wakati wakifanya doria zao, sasa na yenyewe wanaamua kuiharibu.
Yaani kavirondo kweli? Yaani kavirondo?
Umri mdogo kabisa katika askari hawa na miaka 30, lakini tutawaona wakifanya vitendo utafikiri ni vijana wa miaka 18, na wako tayari kabisa kwenda kulinda rasilimali za misitu na mazao ya uvuvi.
Waambie kabisa
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, askari hawa sio kwamba wana mwaka hapa chuoni, ni miezi mitatu tu, Na tumependa kuwaita Serengeti kwa sababu ya uzuri wa hifadhi ya Serengeti ilivyo. Sisi askari wa kike tunawaita Serengeti. Kwa hiyo kwenye hichi kikundi kuna jumla ya Serengeti wanne na waliobaki wengine wote ni Ngorongoro. Hapa chuoni tunapenda kuita askari wa kiume.
Manyegeza kwa mfano waka mtu. Ajitu ka
Ukiwaangalia vizuri hapo huwezi kujua Serengeti ni yupi, lakini ukikodoa macho yako vizuri utawaona Serengeti hao wanne ambao.
Piga makofi.
Huyu anayefuata tena ni askari wa kike.
Majamaa na vizuri eti.
Huyo mwingine tena ni askari wa kike, hali kadhalika na huyo.
Like wanangu napata haraka. Majamaa. Majamaa ni mabaya. Sio leo masoko. Hapo ndio masoko.
Kwa mafunzo tuliyoyapata hapa chuoni kwa muda wote tuliokuwa hapa mwaka mzima, mafunzo tuliyoyapata, ikitokea tukapata nafasi ya kupata ajira serikalini, tutaisaidia serikali kuhakikisha maliasili na wanyamapori wote walio kwenye hifadhi za taifa vipo salama na havitumiwi ovyo, au tutasaidia serikali kuzuia majangili wote wanaovamia kwenye hifadhi za taifa na kuharibu maliasili.
Serikali tunaenda kuisaidia katika uhifadhi na kuzuia ujangili, kulinda rasilimali za nchi, kama pia sehemu ya somo tuliojifunza uzalendo wa nchi pamoja na rasilimali za nchi yetu ya Tanzania.
Kwa kuzingatia umuhimu wa aina ya mafunzo tunayoyafanya, jumla ya siku 70 zilitumika kwa ajili ya kukaa porini kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vitendo. Na tulifanya mafunzo katika mapori ya Hifadhi za Taifa Serengeti, Manyara, Tarangire, Kilimanjaro, lakini pia katika mapori ya akiba ya Inyonga, Ugala, Moyowosi, Luganzo, Tongwe, Rukwa na Igombe. Pia tuliweza kufanya mafunzo katika hifadhi ya eneo la Ngorongoro.
Naomba nitumie fursa hii kutoa rai kwa wahitimu wote, mkayaishi kwa vitendo maadili mliyofundishwa hapa chuoni, mkajiepushe na vitendo viovu na kamwe msitumie mafunzo mliyoyapata chuoni kinyume na sheria, taratibu na kanuni na miongozo inayotolewa na serikali yenu. Kaendelee kuwa waadilifu na watii kwa wazazi na walezi na kuwaheshimu wanajamii wanaowazunguka ili kuendelea kuijengea taasisi sura nzuri kwenye jamii mtakayoishi.
Aidha, ninatoa rai kwa wadau wa sekta binafsi wanaojishughulisha na uhifadhi wa wanyamapori na shughuli zinazoendana na uhifadhi wa wanyamapori na utalii kutoa fursa mbalimbali kwa vijana hawa ili kuongeza tija na kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira nchini. Leo mimi nimeshuhudia shughuli mbalimbali mlizozifanya hapa. Nimevutiwa sana na paredi mlilofanya. Nimefurahishwa sana na kiongozi paredi kamanda yule Priska, na nikaambiwa katika mahafali haya ambayo yamefanyika, mahafali haya ni 56, 59, na katika kipindi hicho chote hakuna paredi iliyoongozwa na binti au mwanafunzi mhitimu wa kike. Yeye ndio mhitimu wa kwanza mwanamke kuendesha paredi hii. Hongera sana.